Marito oleng, ejo ilakuaku oleng. Karibu sana Bishop Ololdapash mama.
Karibu.
Tuweze kupata neno la Mungu kwa kifupi, alafu tuweze kuendelea na program yetu pale ambapo pamesalia. And I'm sure we are going to have a good time today hearing from our leaders, na Mungu atatubariki. Tulipata mvua asubuhi, tukaomba tupate nafasi nzuri ya kufanya sherehe za siku ya leo. Neeku karibuni sana, karibuni oleng oleng.
Ashe oleng. Mama alikuwa ameomba tayari, unaweza salimia bado kidogo. Asante mama mchungaji. Hamjamboni katika jina la Yesu. Habari zenu? Habari zenu? Jambo la pili, ningeomba tusimame kidogo tumsalimie baba wetu wa mbinguni. Kuna mababa wengi hapa na sisi wote tuna baba moja ambayo tunataka kuinua mkono wa kulia na kuinama umpatie heshima yake. Inua mkono na uiname. Nakushukuru Baba wa Mwokozi wetu Yesu Kristo kwa upendo mwingi wa namna huu, vile ulituamsha asubuhi ukatuleta pamoja, na sasa tumeunganika kukushukuru na kukuinua na kulisifu jina lako. Asante kwa usalama, amani, kuongoza watumishi wako katika kona yote, wananchi hapa. Baba, tunakushukuru. Hii ni siku ya shukurani ya Mheshimiwa Kenta. Tunakushukuru kwa sababu umeifikisha. Twakushukuru, mwanzo mwema na mwisho ni wewe, kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Wote tuseme amen. Ninaomba kwa heshima, ninaomba mketi. Baada ya kumshukuru Mungu, sehemu nyingine ya pili ni neno la ukaribisho, hasa kutambua uwepo wa watumishi wetu hawa wapendwa, kuheshimu kwanza uwepo wa Mheshimiwa Kenta ambaye ndiye mwenyeji wetu na Mama Kenta, alafu wageni wake. Namuona Mheshimiwa wetu Matiangi, rafiki wetu, karibu. Ndugu yetu mpendwa na rafiki na mwenyeji, mzee wa kazi, huwa namuita mzee wa kazi, Natembeya. Alitembea kwa hii kaunti na akabadilisha hali ya kaunti hii. Asante sana. Naona ndugu wetu Mumero ambayo tumeshare karibu tamaduni kidogo kidogo na hawa ni mashemeji, ni ndugu, namuona yeye. Rafiki yetu ambaye naona amesimama mara mingi, Mzee Kioni, nafikiri ni yeye huyu. Naona wengine jirani yetu sijui ni Kiuna, alikuwa jirani wetu huko juu North, fikiri yuko hapa, na wengine na wengine, wageni waheshimiwa wengine ambao hatuwajue majina zao. Hapa Narok tumefungua mlango wa ukaribisho. Sorry, nimeona Baba Wangeri, hatujai kumsalimia, lakini baba yuko hapa. Kuna mababa hapo hapa. Sante na mababa wengine, marafiki wengine. Wenyeji Narok kwa jumla, waheshimiwa ambayo wako hapa, kunao waheshimiwa ambao wamewahi kuongoza kwa ngazi mbalimbali, wazee wetu wale wazee wetu wa rika mbalimbali wako hapa, baba zetu na akina mama na waheshimiwa na wananchi kwa jumla, karibuni. Jambo la tatu ni mheshimiwa mpendwa wetu Ole Kenta. Siku yako ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu, na siku ya leo ni siku kubwa. Ni kama tu siku ile jamii hii ilimiminika kwa the same same ground hapa hapa, na tukawa kama chungu na karanga, tukajaa hapa. Pengine kidogo leo hawakufaulu, maybe hatujui, lakini hii inatosha. Uliposema njooni tushukuru, na ninaona unafaa kushukuru kwa mawili. Unashukuru kwa vile upendo ambayo jamii hii inakupenda na umejitolea kuwa na wewe. Wewe unakumbuka wakati ule, kumbe mambo ya makesi ilikusumbua, Watu wangerudi hapa kushukuru hata kama mambo haikuenda vile walivyohitaji. Kwa hivyo hata hiyo moja ni moja. Pacha la pili ni heshima ambayo tunatoa kwa sababu ya chama cha Jubilee na uongozi wa rais wetu mstaafu, rafiki yetu sasa Matiang'i Kioni, kwa kumpatia baba wa Narok ambao ni moja ya viongozi wa maana nafasi katika chama chenu. Tumekuja kushukuru sana. Kwa hivyo nikamaliza hapa kusoma neno fupi, tutaomba na tutaamuka kushukuru Mungu. Kwa kila jambo tumshukuru Mungu. Asanteni na karibuni. Tumesikia mzuri na jambo hili limetufurahisha. Lamaasai kitishipate, Lomaasai joja amailepie nkaik ajoki Olaitoriani kitejo ashe, ashe, entejo doi ashe. Hata kama hatutasema kitu ingine, tuseme asante, ashe, ashe baba lang. Amen. Aliandaa siku ya Mheshimiwa Kenta na Mungu amekukaribisha na kufurahi. Hapa imekuwa na mvua, kama ingalinyesha leo ungesumbua, lakini Mungu akaruhusu tu mvua inyeshe tu hapa hapa pahali Kenta kunyesha usiku, ili upate jioni Mungu kuchaka kutupatia jua, kila mtu akae huko akifurahi kwa shukurani. Mungu na asifiwe milele na milele. Neeku Lomaasai aidipa aitoomono lomon atejo ashe. Kindipa sii aishoo Enkai enashe. Ore likae omoni naa ele tasat Ole Kenta eeta apa mbaa naanare naaji nikietuo apa ene ajo ashe, kake eitu naa etumokini naa kaliki intae. Ore embae eare naishoo yiok maetu aishooyo enashe, orkioma le Jubilee otonyorrayie aisho metaa olaigeroni kitok te Kenya nalulung'a. Mee taa dii entoki kiti ina, mee entoki kiti ina, entoki sapuk oleng ina. Neeku ekijo ashe, ekijo pee kiomon aisho Enkai enashe nikilepunye. Biblia imenena kwamba neno la shukurani. Neno la shukurani katika Biblia imegusa mambo mengi sana. Mtumishi wa Bwana Daudi akasema, mshukuruni Mungu kwa kila jambo. Na akasema wale wote kilicho hai, kila kitu kilicho hai na imshukuru Mungu. Tukitazama nje, kutazama milima, mabonde, miti, juu, tukitazama popote tunamuona Mungu. Tunamuona kwa maji, tunamuona kwa miti, naona pa mazingira yetu, tunamuona kwa magari hizi, tunamuona kwa watu. Kwa hivyo Mungu ni tajiri, hata kama watu ni matajiri, Mungu ni tajiri. Na akiwa tajiri, achukua nafasi kidogo kufungua kwa mwanadamu mwenye akili afikiri ya kwamba ni Mungu alimuumba. Kwa hivyo muumba wetu alitupa siku ya leo na ametupa kila mmoja awe hai. Yes, tunashukuru. Oh, nafikiri kuna mgeni, pengine tupokee kwanza. Mkitaka mpokee kwanza, it is okay. Sawa. Nimepewa nafasi kwa sababu kama ingalikuwa ya kuamuka kupokea, mko huru. Sasa nimenena habari ya shukurani, jinsi Bwana imetubariki. Lakini sasa ni vigumu kuendelea wakati ndege inatua. Watu wetu wapenda ndege na naamini wanapenda wageni wao. Basi kitambo mgeni wetu afike sawa, kama ni wai mkutano, nimezidi kusema juu ya shukurani. Tuna shukurani, kila mmoja ana shukurani. Hata kama Mheshimiwa Kenta ana shukurani, sisi wote tuna shukurani. Kwa kuwa hai ni Mungu wetu. Kwa kuwa vile ulivyo na kile ulicho nacho ni Mungu wetu. Uhai wa kila siku tunayo, popote ambayo upo katika nchi hii Mungu alikuweka.
Alituumba na kutuweka pahali. Kwa hivyo kila moja ana neno la kushukuru. Kila moja ana neno la kushukuru. Kwa hivyo hiyo shukurani ni kubwa sana. Mimi singerefusha tena, sipokuwa tungoje mgeni huyo, tuanze neno, tuombe ili niwachie nafasi, kwa sababu Mungu ndiye aliyetoa nafasi wanadamu wamshukuru. Ni nini watu wanatumia? Ni ulimi. Biblia imenena ya kwamba katika Yakobo 3 tuna kiungo moja inaitwa ulimi. Na kiungo hicho inaitwa ulimi. Kiungo hicho inaitwa ulimi ni kiumbe au kiungo kidogo, lakini inanena mambo makubwa. Kwa hivyo pamoja na kila sehemu kupeana shukurani, kiungo hiki ndogo ndiyo inafaa ipeane shukurani kwa Mungu. Biblia inasema inaweza kutoa laana, inaweza kutoa baraka, lakini kiungo hicho even though ni kadogo sana, lakini Mungu alitupatia. Katika Yakobo 3:2 mpaka 5. Ulimi wale orng'ejep ninye openy naa enkima enkop nabore intorrok tiatua irubat ang', nepik osesen intibil kumok. Kwa hivyo tunapotumia ulimi huu, Biblia imetoa habari ya ulimi kwamba ulimi ni moto. Ulimi inabeba mabaya mengi na inaweza kuweka mwili hatia. Nchere ore orng'ejep naa enkima naa enkop nabore ntorrok, naa ore ina rubata naa atua seseni lang etii. Nitayu nkitanyaanyukot ajo eng'ae naidim aitoria orng'ejep lenye. Ore orng'ejep naa kelimu embuku Enkai tine nejo kiata ng'uesi naaji imbartan enaa sirkon, kake imbartan sirkon loolashumba. Ore sirkon loolashumba naa keeta isekenken naapiki nkutukie peetumi aitoria. Naa ninche erewieki, naa ninche eitoreyieki. Ore entoki eare naa entoki naji emeli. Ore emeli naa enkare etii, naa entoki sapuk oleng. Ebaiki neba emeli enaa ena kirragata ena ong'ata ena ang' Ole Kenta, nenapu Nairobi nalulung'a. Naa ketii osiwuo ogol enaiposha, kake ore tiatua ina meli neeta enkini toki, enkini naa ninye eutarie. Nejo neeta ninye enkiti toki eipirie. Ore ina kiti toki naata neipirie enkalo ake ninye naba anaa enayieuni olarewani. Nejo naa tadamu eneba esapuko vile vile eneba esapuko entim. Naa ore entim naa enkini kima atapejo aitobiraki. Ore kiasishore orng'ejep, keidip orng'ejep ataasa ntokitin kumok oleng. Ndimi zetu ni kama imetolewa mifano tatu. Ndimi zetu imetolewa mfano ya farasi ambayo inatumiwa zile kamba zake ya kuongoza, ina nguvu, lakini inaweza kutumiwa kamba hizo kuongoza farasi. Vile vile meli kina kitu kidogo, hata kama ni kubwa inatawala. Imegusa msituni ambayo inaweza chomwa na kitu kidogo. Hivyo ni kusema ndimi zetu tukitumia vibaya inaweza kuchoma nchi hii. Hata ningeomba Mungu atulinde na atusaidie, tutumie ndimi zetu kushukuru, tutumie kubariki, tutumie kutoa uongozi katika maisha yetu. Sasa niko na hapa na neno la mtumishi huyu Kenta, sababu hiyo sehemu ya neno la Mungu ni ulimi. Ninaomba Mheshimiwa Kenta, umetumia ulimi wako vizuri, na ndivyo unatuona wote tunakuja hapa, kwa sababu hujai kutusi mtu. Wewe unatoa uongozi, wewe ni mjasiri, waweza kusema hiki ni kibaya na hiki ni kizuri. Kwa hivyo hiyo imetutia nguvu na imetutia moyo. Okay? Sasa hiyo inatubariki. Kwa hivyo ulimi wako umetoa maneno ambayo imependeza watu hao wengi, ndio wanafika kwa sababu wanatumaini, wana matumaini na wewe. Hiyo ni jambo lingine. Jambo lingine, Mheshimiwa Kenta, si kwamba mwili wako inapendwa, macho yako, wewe si mnene, wewe si mzuri kupita watu wengine. Kile tunatazamia kupata kwako na ndio jamii inatafuta ni ile msimamo wako. Bas, maybe tusimame tupokee mgeni, naonekana ameenda. Naomba nipeane kidogo tu. Kenta ameondoka, tafadhali apokee mgeni wake kama ni mgeni.
Ashole, weka hiyo wimbo tafadhali. Mama Lemayian, Mama Lemayian tafadhali. Kama iko tayari tafadhali Mama Lemayian. Pee kincho Bishop meendelea, aidip pee kiendelea program. Tafadhali DJ. Hiyo wimbo ya Mama Lemayian tafadhali. After that tupatie Bishop aweze kutamatisha the sermon part of the program. Mama Lemayian. Kore ebe ye tasie DJ weka hiyo wimbo tafadhali. Weka wimbo. Aya, maishoi taa nafasi tene. Maishoi nafasi tene. Maishoi taa nafasi tene.
Haya, haya.
Aya, kore taa Siren Orinkan.
Mailepie nkaik, mailepie nkaik, mailepie nkaik, mailepie nkaik.
Mama Lemayian.
Karibuni wageni wetu. Mheshimiwa Karaya Ole Kores.
Aya, madolta taa isiren, isiren inji. Isiren mpaka tesiadi teidie. Mailepie duo nkeek. Epae, orkerembe sidai oleng.
Karibu. Karibu. Karaya Ole Kores, mwaniaji wa gavana pale Kajiado.
Aya, DJ endelea, anzisha ama kunaendaje DJ?
DJ.
Anzisha, haya, anzisha tafadhali, anzisha, anzisha DJ. Haya, maishoi taa nafasi, karibu sana.
Haya.
Maishoi nafasi, maishoi nafasi.
Nataka sasa nione mayowe ya furaha. Karibuni wageni wetu. Karibuni wageni wetu. Karibu. Karibu.
Asante sana, karibu sana.
Asante.
DJ tafadhali.
Thank you.
Ashe. Thank you. Karibuni sana. Karibu, karibu. Ashe, nchoo duo maidipa teine Mama Lemayian. Ashe oleng. Ashe, ashe. Hoo naa kina enekinkuna DJ sijui kake karibu sana. Ekeji ninye orkitok Muhoho, ashe oleng. Orkulikae kumok, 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 kumok.
Teina anyit sapuk naishoo yiok ometabau ele marei tena olong.
Ashe.
Ashe oleng.
Ashe. Kishukoki, nafasi hii ya muhimu tunachukua kumkaribisha mgeni wetu Mheshimiwa Muhoho Kenyatta ambaye ni ndugu ya rais wa nne wa Kenya.
Ashe.
Tunamrudishia Bishop apate kumaliza.
Asante, ninamaliza kwa kushukuru na kusema karibu kwa ndugu wetu ambaye ameingia. Karibu Narok sana. Huyu ni Askofu Luka Loldabash na tunakukaribisha sana. Mheshimiwa Richard Kenta, ulikuwa umetoka, karibu sasa tuombe, umekaribia tuombe. Naomba tafadhali tumpatie nafasi asikilize ili tumalize. Baba Lai, ngoja tumalize alafu aendelee. Mheshimiwa Kenta, ndimi zetu zinamsifu Mungu na inafaa. Ndimi zetu inafaa kubariki. Ndimi zetu yasitumiwe kulaani na kuharibu. Na ndio nilikuwa hapo kusema asante kwa vile umekuwa na msimamo iliyo thabiti.
Ndiye ataita hawa.
Mheshimiwa Kenta,
Ndiye ataita vigogo.
jamii hii kile inawasumbua
Ndiye ataita Matiang'i. Anaenda. Kigogo anaongea anaenda.
ni kutaka kiongozi.
Matiang'i kwa sababu event ni yake.
Wana mali, wamesoma, wengi wana pesa, lakini leadership, ile quality ya leadership imetupotelea.
Mahaira case.
Mheshimiwa Kenta, unaposhukuru Mungu, ulijua ya kwamba mambo ilipoharibika 2022 mambo ulipeleka kotini,
Nikuandikie 5 minutes umpatie.
na wachungaji wako ambao unawapenda na kuheshimu, tulifika kwako kukuambia wachana na kesi. Kwa hivyo ukaacha. Lamaasai ore apa pee iesayia nataasa amu iyiololo, nelo orkesi kotini, nejokini wa, nening intae neya, kake ore pee kitum aomon neriku yiok ole Sapit, neriku yiok enaang, nikiponu aajoki olayanyiti Ole Kenta tapala orkesi. Kwa sababu amu asewaki ene Raila pee Ole Kenta otum esipata. Amaa amu itejo ekiaku tenebo iyie nikiure iyie ajoki yooki aapuo omatayoki aing'ua Ole Kenta wenkitok enye. Ore tenkiting'oto neoshokini oltuala. Nikijoki apa Ole Kenta mee doi mutumut ajo nanu piilo ayiolou 2022. Nyoo tapala esiai orkesi ajo nanu piilo aitereu pee kidol nikiata iyie. Kaata osiligi ajo teneshomo dukuya torkesi enaata ore enda aji naibor nenda niking'ua enaaji enaata meetae. Naata etoijoyie orkesi. Kaisho enashe tina anyit sapuk oleng oleng oleng. Iyiok apa otiakita iyie tapala tenebo iltasati lele orere o kanisa nikijoki iyie tapala. Ore ng'ole pee eeku ena kitii ng'ole kaunti aomon headquarters nikijoki ou paatum atoomono, nikijoki itoomono wou tororei le Nkai nilotu ajo nanu piilo aitereu aomonoki yiok. Neeku kayiolo Maasai najo ata duo kiata siasani lang amu kiro, ore entoki duo taata sapuk naa enashei, enashe Ole Kenta. Kiyiolo pookin ajo ing'ae Ole Kenta. Hoo naa oltung'ani enaa irkulikae tung'anak oobaiki nashal tene nagol tene amu ekira doi iltung'anak. Kake Enkai ake naata engolon naa ninye ake nemeeta eng'orikinoto. Nejia etiu irkulikae, meetae oltung'ani oisul. Pooki entoki naomon olosho lai, enyoito entabol inkonyek eng'orisho olorere lai. Amu kitii batisho ena aji nisul ene Maa. Kitii batisho. Etudumakinote yiok ilowuarak toonchot pookin. Amu etudumakinote ilenkiyang'et limikiyiolo looloiriruani, nedumakino yiok iloota nkiri osarge. Loolo pookin oomanita yiok. Aomon Irmaasai eng'orisho.
Naomon eng'orisho enedukuya, olorere amaa teneishari enkop, kai intokiki atii? Naa enkop ake nalo nelo ele rinka limirarere, lidalarere. Entayiolo ina. Ajoki ntae enyeita entapal enkop inyi, enkarra enkop, enteker, entimiraki nkujit irkarsisi amu looponu aing'oru. Emintoki amir inkulupuok. Ore olomoni liare omanita yiok, iltung'anak oomanita yiok eji pee kidumu yiok enegilat, nedumuni enoo ntaloisin, nedumuni enoorporori, ometudumuni ntoyie oshi taata naaji inoorgilat, metigila ntae inkorioki negil inkejek, ajo nanu piilo aitereu, nidumudumu enegilat metigilaki yiok enkishon ang'. Neeku nanu orara olaiserri, nanu orara nyoo, nanu orara nyoo, naa nena enareruki pus, nena arorui naing'orita yiok tene, nareruk naisho enakop, ajo nanu piilo ayiolou sirua e papa o yieyio naishoo yiok Enkai. Nemeekure apa eeta oltung'ani ojo kiporito titiyo nimiyiolo enkalo. Kayieu taata naliki intae ajoki eporito intae titiyo nimiyiololo enkalo. Mookire eer intae toosiare nemeer toorpankai, kake keputani intae neinyiang'u enkop. Ajo nanu piilo aitereu ore ele rinka likimirare likimbarore oji olorgilata olenyoo neyooki alo dama itonini. Aishu naa ajito. Mheshimiwa Kenta, ashe oleng. Ashe mpoto olosho piilotu aishooyo enashe. Tenaa ketii ene siasa, nchoo esuju metii enyamali, kake ore ena olong naa enenashe. Naa enenashe. Ore ena olong naa enenashe. Neeku enchooki oltung'ani oriku Ole Kenta wentankile enye meetu aitashe tene. Enchoo elotu Ole Kenta ene wentankile enye. Entasioki dii entoriku oltasat, amaa taa tenajoki ntae esiai duo nayewuo aas, enyoito dii entoriku meeu ene.
Mheshimiwa
Emeetae duo iltung'anak oitasheki Ole Kenta oriku. Naa tenetii irpastani otii, enyoito irpastani, tenetii irpastani otii, entoriku dii ene amu ninye doi duo oota enashe. Ntasho teine enkaji yieyio. Ntasho doi teine amu Enkai doi duo nikimpoto, naa ninye nikintomituo peetum ele osho oltoilo lino. Kayieu naomon intae ajo enyoito emaitashe nikilepie muj inkaik ailepakinye ele tasat. Laa ninye tenakata osiligi lele orere, ninye orng'ejep, ninye enaile, ninye king'orita ena kaunti nalulung'a. Enyoito pookin emailepie nkaik. Enyoito pookin emaishoo nkamulak. Enyoito pookin emaishoo Enkai enashe naibung'aka yiok mpaka tenakata. Entudumu pookin inkaik. Ilepie Enkai nibol enkutuk ajoki tamayiana ele tasat. Amu inyoo doi duo iyewuo aas, eme doi duo esiai Ole Kenta iyewuo. Tiaki Olaitoriani tamayiana ele tasat. Tiaki Olaitoriani ntasheyie endukuya enye. Olaitoriani olaisupat ashukoki enashe. Kilepie nkaik ele osho. Kitumate duo pookin tene aomon aajo mikinchoo Enkai omom. Nkai kijoki iyie ashe amu itorripo ele tasat. Imbung'a tenena pookin, neimayie nena pookin e frustration, nimbung'a ninye Enkai ai. Naa ikijoki iyie ashe. Mbung'aki iyiook Enkai enaa enatejo duo kelotu aishoru enashe, nikincho iyie Olaitoriani, neisho Irmaasai, neisho enchama e Jubilee. Enkai ai kishukoki iyie enashe. Torripo oltau lenye, nirrip osesen lenye, torripo mama onkera, torripo omali enye. Ashe Enkai amu eewuo duo aishoru enashe. Kitejo ashe kira olosho. Eilepie Enkai entejo kitejo ashe amu kira olosho. Kitejo ashe. Mbung'aki iyiook Enkai ai. Ore eitu aiken, kabla sijafunga, naomba viongozi wetu wa chama cha Jubilee mje mbele ya kiongozi na wale marafiki wake viongozi wa bunge, kujeni mbele ya mwenyeji wenu. Nimewakaribisha ndugu wetu Matiang'i, kare ongoza wengine, Kioni na wengine viongozi wetu waliofika kwa ajili ya mambo ya Kenta, ambaye sasa mlimpatia awe sekretari mkuu wa chama. Kujeni muwe na sekretari wenu. Kujeni nitamke mbele za Bwana nikisema, ndugu karibu, ambaye ninasikia anaitwa Muhoho anemerija DAG. Haya, asante, asante, asante sana. Salimia mzee wa kazi.
Yeye ni rika yangu. Sisi ni wale walizaliwa wakati wa uhuru. Mimi yeye ni wa rika yangu. Sasa ninaomba tutainua mikono na wote tutasimama tuwadedicate hawa na kuweka mbele za Mungu. Pasipo Mungu hakuna kitu mtafanya. Na ninaomba vile ni Kenta anaheshimu Mungu. Nataka kuamini rafiki wetu Matiang'i na huyu rafiki wetu Natembeya ambaye amekuwa hapa akatuunganisha na wachungaji kwa ofisi yake tukawa daima huko. Tafadhali muweke mbele, muweke Mungu mbele. Naomba muweke mbele. Mtatoboa mkienda na Mungu, lakini mkimtupa Mungu hamna bahati. Naomba tuinue wote mikono kwa viongozi. Baba wetu wa milele, uliotupatia uhai miaka ambayo tumepata, na siku ya leo asubuhi wamefika wote kwa magari, kwa ndege, kwa miguu, wote wamekuja, particularly hao viongozi ambao umewabeba katika kona yote ya nchi yetu. Baba, kama vile mheshimiwa wetu Kenta alifungua kinywa akatualika wote, kawalika wageni wake, tunachukua nafasi kama watu wa Narok kuwakaribisha wageni wetu na kuwaombea. Bwana, tunaombea katika jina la Yesu. Wote wanahitaji maombi, wale wa hapa na wale wamekuja na wanahitaji kuwa na nafasi kama wengine katika Kenya hii, pengine wana kitu ya kutolea wananchi na kukupendeza. Bwana, uwabariki wote, tunawafunika kwa damu yako, uwalinde na wasaidie chama chao na vile wanaendelea. Bwana uwasaidie. Bwana tunakushukuru, Bwana tunakushukuru, wewe ndiye unaweka viongozi na kuwatoa. Hata serikali wewe ndiye unaweka. Tunataka kukumbuka nchi yetu na kuiombea amani na baraka, na tunaomba utukinge na madhara. Tunaomba Bwana, tukikemea shetani na roho mbaya ambayo anataka kuangamiza nchi hii, tunakataa katika jina la Yesu. Tunaombea nchi hii amani, tunaombea nchi hii baraka, na tunaombea watawala wa nchi hii amani wakati wanapotawala. Bwana uwasaidie nchi hii, utuokoe na madhara ya roho ya ukabila na mambo mengi ambayo yangetumbukiza nchi hii kwenye shida. Naomba Bwana uokoe nchi hii, okoa Kenya, okoa uchumi wa nchi hii, utuokoe na utusaidie. Tunakushukuru tukiwabariki watumishi hawa, baada ya kumaliza wasaidie wasafiri vizuri, na Bwana tunawabariki mbele zako. Bwana ni asante kwa kazi nzuri umeanza ndani yetu, na sasa tunafurahi. Na hayo ninaomba katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, wote tuseme amen, amen, amen. Ninaomba mketi. Hali kadhalika mimi nimeshukuru jamii ya Maa, tushikilie si kwa uongo na fitina, wote ni wetu, tuwasaidie. Atakayekuja ndio tutashikana na yeye. Kwa hivyo nawashukuru, asanteni sana. Asante Mheshimiwa Kenta kwa kunikaribisha na kunipa nafasi. Asanteni. Asante baba.
Ashole, naomba tumpigie makofi askofu. Tumpigie makofi ya kile jamani. Thank you so much for that beautiful word of God. Our deputy party leader, our party leader.